Mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu bana, sisi tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Salama. Ni muda mrefu kidogo hatujaonana na wale ndugu zetu Hadija pamoja na Juma ambao kwa kweli wamepitia wakati fulani hivi ambao sio mzuri sana. Kwa Juma kwa kweli saizi inasemekana kuwa ni zezeta, yani akili yake haipo sawa. Lakini kwa mke wake Hadija pia na yeye ni kichaa na bado hatujapata nafasi ya kuonana naye. Tupo na jirani yao. Huyu ni jirani yao. Huyu ni mama mwenye taarifa zote mtaani. Ni mama ambaye bana tukio likitokea yeye ndio anakuwa nambari moja kutuita na kutuhabarisha. Lakini leo tumeamua tumtembelee sisi. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje mama yetu?
Inshallah Mungu anasaidia.
Pole na majukumu.
Asante.
Pole na majukumu ya kuwasumbua wale watu.
Wasumbua watu? Watu gani?
Au wao ndo wanaokusumbua?
Mimi bwana habari nazitafuta mwenyewe. Na ufukunyuku na upelemba mwenyewe. Alafu leo sauti yangu ndogo bwana kidogo na mafua.
Pole sana mama.
Kwa kila nikijitahidi haiongezeki.
Mama Salama, tumekuja kujua hali za wale ndugu zetu, mtu na mume wake ambao wanateseka sana, lakini tumejaribu kupita, tumejaribu kufukunyua na sisi kama unavyofukunyua hatujapata kitu. Tumejaribu kwenda kwa Mama Hadija, hamna kitu. Tumejaribu kwenda kwa Mama Juma tujue Juma yupo au hayupo, hatujafanikiwa kwa kweli. Hizi habari za hawa ndugu zetu umeshazipata, na kama umezipata wanaendeleaje?
Kwa kweli Hadija tangia uchizi wake upambe moto, sijui saizi anatembelea mtaa gani kwa Hadija. Maana uchizi bado hujapona. Ndio kwanza ugali limewaka na sijui anatembelea mtaa gani. Nikija kwa Juma, Juma yupo nyumbani kwao, labda tu mlienda mkamkosa, lakini yupo. Yupo kwao. Akili zake ndio hivyo, yani mimi naona kazi zinaingia na kutoka. Sasa sijui kwa sababu ya kukaa sana kwenye uchuma ule nini unini sijui ule. Msukule. Msukule ambao yani kutumika kimapenzi kwa njia ya kichawi. Kwa hiyo akili zake bado yani zinaingia.
Na umejaribu kuonana nao, na kama umeonana nao ilikuwa ni lini labda kuonana na mmoja kati yao, labda Juma au Hadija?
Juma nilionana naye jana.
Na jinsi unavyomuona kuna mabadiliko yoyote au ni vile vile alivyo mpaka saizi?
Ndio kama ninavyokuelezea, inaingia na kutoka. Kuna saa unaweza kuona kabisa yuko vizuri, kuna saa unaweza kuona kama mahali tu anacheka tu hivyo yani.
Sasa umechukua yani sio umechukua jitihada gani? Naweza nikasema wewe na Latifa ni ndugu, wewe na Latifa ni marafiki sana, na naamini Latifa ameshakuelezea jinsi ya hali ya kaka yake anavyoteseka. Kuna jukumu lolote ambalo umeamua labda kumsaidia Juma, kwamba mimi Juma naweza nikamsaidia hivi, maana Mama Salama ni mzito pia na wewe.
Juma kinachonishinda kumsaidia mama yake bado analiingilia kati. Yaani mama yake kakomaa kwamba hili swala la Juma yeye analiweza kindakindaki. Ndio maana kwa Juma kwa kweli nashindwa kuweka mkono wangu kwa sababu hiyo.
Sasa mama Latifa anamsaidia vipi, labda njia gani, kwa njia gani anaweza kumsaidia yule kijana?
Mama Latifa.
Mama Latifa, si umesema ndo mama, yani Mama Juma si ndo Mama Latifa? Si ndo umesema ameamua kumsaidia. Sasa anamsaidia kwa njia ipi labda?
Yaani hapo sijajua, ndio maana sijataka kunanilia sana sababu hata Latifa wamshirikishi. Mama yake na Latifa wanaishi hivi. Design fulani kuna saa wanakuwa wanaongea, kuna design fulani kuna saa wanakuwa yani hawaongei.
Kwamba anachukiana?
Yaani hivyo anaona kama Latifa eti ananisikiza sana mimi. Kwa hiyo kuna saa anakuwa kama vitu vyake vingi hapendi kumwambia Latifa. Kwa hiyo inakuwa vigumu kujua habari za Juma kama kashaanza dawa au hajaanza, maana mama yake alisema kuhusu mwanangu sitaki nani mama Salama sitaki shobo zako. Na mimi inabidi niwe mpole. Sasa utamlazimisha mtu amekwambia hataki na mwanae? Inabidi umuache.
I say, hii kazi kweli kweli. Sasa kule kwa Hadija tunaelewa yule dada, sijui kama mamake, si hatujawahi kumuona babake mzazi. Hatujawahi kumuona kwa kweli. Ni nani msaada mkuu wa yule mtoto? Ni nani anaweza akamsaidia yule binti?
Hadija babake yupo. Ila ndio yuko huko Uzalamoni huko. Babake yupo. Sasa ndo sijajua kama babake alisikia akaja kumchukua, kwa sababu mimi kwa kweli sijaonana na Hadija muda. Sasa kuongea dhambi.
Na mamake naye tunasikia sikia. Sisi hatukubahatika kufika, lakini habari zilizopo Mlifanya tukio, mlipiga jambo lenu.
Mama yake tulikuwa tunamuonya na kumweka sawa. Kwa sababu wewe uweze kwenye mtaa ukawa wewe hata kama wewe mchawi una digrii ngapi wewe za kusumbua mtaa. Yaani wewe any time, yani wewe watu wakilala wakiamka mara mwana mama Hadija huyu mara kafanya hivi mara kafanya hivi, why? Simfanye mpaka niongee Kiingereza jamani ambacho nanyapia nyapia. Why? Because wewe ukashindwa watu wateseke kwa ajili yako wewe. Kimenishinda kwa kweli, tumeshinda. Nikamshirikisha Latifa, tukaweka kwanza siku ya kwanza tuliweka kikao, mama yake Latifa akatupinga. Mara ya pili tena na hata kwenye kumuokoa kaokolewa na yule yule jini la kike lile ni mama lile. Ndio mimi nakwambia mimi na yule mama chui na paka. Alikolewa na huyo mama yake Latifa anajifanya yeye anayejua kutoa misaada hadi kwa watu wabaya. Na wakati huyo mtu aishamtesa mwanao sana tu. Ashafanya matukio mbalimbali sana hapa kwenye mtaa na yanajulikana live. Hebu niambie leo hii wewe mtu huyo unaenda unamtetea, angemwacha ateketee. Kama ni jela tungeenda, kwani shilingi ngapi?
Kwa lengo lenu mlikuwa mnataka ateketee.
Ili tuondoe ile dhaka mama tumeshamwambia ame hami. Yaani kila tunavyofanya wala yeye hayuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tumeona bora tufanye hivyo, tuna vitu tunaviepusha, lakini naona labda atapunguza uchawi kwa sababu amelia sana. Sababu hiyo siku sisi tulivyofanya ile tukio tulijificha. Mama Latifa anapomuokoa si pale hatupo pinchi kibati. Unajua pinchi kibati? Yaani sisi tumekimbia hizo mbio, ningekwambia ndugu yangu. Maana tuliona Mama Latifa si mbea mbea. Kwa hiyo anaweza akatutrendishia vitu vya kijinga tukaondoka sisi.
Lakini alikiri kumsaidia mwanae au bado aligoma kumsaidia mwanae? Kwa sababu yeye ndio chanzo.
Sasa ona sasa kwenye tukio la mwanae hatujakumbuka tulichokomaa sisi hatutolee. Kuna mtoto alimweka msukule. Katoto fulani vile kachukua kwa njia ya mapenzi, matokeo yake akaenda kukatumia kama msukule. Ndio wako tuling'ang'ania akatoa, sababu mama yake tulikuwa naye kwenye tukio. Mama Osama.
Na kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha hata huyu Juma mpaka anakuwa vile yule kijana. Kwa nini sasa msimfuate yeye mwenyewe Mama Hadija mkamwambia msaidie yule kijana akakaa sawa na afya yake ikawa nzuri kiakili, kimwili, kwa sababu amebadilika sana?
Kwenye swala la kumwambia kaka, labda nikueleweshe, tumemwambia sana. Mimi nimeongea naye sana kwa njia mbali mbali. Niliendaga mara kwanza mimi kwa njia ya kawaida, nikaenda mara ya pili nikabeba daftari labda kama elimu ndogo nimueleweshe. Yaani nimefanya matukio mbalimbali katika kumsihi yule mama achane na haya mambo. Lakini bado alikuwa haelewi, ndio maana tukaamua kuchukua hatua hii. Hata Juma atamweka sawa tu.
Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kuwatafuta Hadija na Juma mpaka tutawapata. Wewe unavyohisi mpaka saizi wanaweza wakawa wapi kwa upande wa Hadija? Maana Juma tayari ushatuambia yupo kwao.
Hadija ndio nakwambia sijui kiukweli, sitaki kuongea unafiki. Sijui maana mwenyewe sijamuona.
Tunaelewa Juma na Hadija walikuwa ni mtu na mume wake na walikuwa wanaishi nyumba tofauti na makazi ya kwao. Maana walikuwa na nyumba yao wanajitegemea kabisa. Ina hali gani ule mji wao ukiuangalia mpaka saizi? Au hujapata nafasi ya kwenda kuangalia ule mji?
Hapana, sijapita mitaa hiyo kwa kweli. Yaani kwa sababu mama Hadija sijaonana naye wala sijataka kujua anaumwa au yuko hospitali au yuko wapi, kwa kweli sijawahi tangia tukio tumemfanyia ile siku.
Lakini Mama Salama, Juma na Hadija walifanikiwa kupata mtoto?
Wanaye.
Yeye anaishi wapi? Na mbona sisi mpaka leo hatujai kuonana na huyo mtoto?
Yupo kwa bibi yake. Anakaa kwa kina Latifa huko. Sema hawajai tu kumnanilia lakini yupo.
Bana mtazamaji, ngoja tutamtafuta hata huyo mjukuu tu angalau mwangalie mtoto wa Hadija na Juma, Juma ambaye kwa kweli anapitia katika wakati fulani hivi ambao sio mzuri. Pia mke wake naye alipigwa uchizi na mama yake mzazi kisa mapenzi. Tutaendelea kuwatafuta, tutawahabarisha bana. Mama wa Salama, neno moja kwa watazamaji wanaokutazama hivi sasa bana, wenye matukio kama akina Mama Hadija, wenye matukio ya kulipiza, unawaambia nini sasa?
Sio tabia nzuri wala ni vitu ambavyo havielimishi, bali vinabomoa. Basi kuweni makini wa mama.
Bana, leo ni kwa mama tu. Wamama kuweni makini na hizi tabia, sio nzuri sana. Panapo majaliwa atakujuza nini kinaendelea. Asante.